Akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele.
Haya, nataka kusikia sasa kwa sauti kubwa ukisema imani ya mitume. Useme hauogopi, ni sawa sawa? One to start.
Naamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Na muamini Roho Mtakatifu,
kanisa takatifu lililo moja,
ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi,
kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Ajipigeni makofi. Naona baada ya kukaa nyumbani sijasahau. Hatujasahau. Haya, kitu kingine mnajua umesahau. Wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Nini ya kwanza? Haya. At ease. Attention. At ease. Attention. Haya. Tuanze. E Mungu nguvu yetu.
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Haya, tosha, tosha, tuketi. Niliwaambia Jumapili iliyopita Sunday hatukuguza Bible, si ndio? Leo nataka tuendelee kwa sababu tunaongea mambo ya leadership, ya eldership. Na pia mambo nilisema mambo ya eldership ni ile mambo tuko nayo hapa. Pia mambo ya kitaifa ni mambo ambayo tuko nayo hapa. Si ni kweli? So kuna kitu inaitangwa general knowledge. Inaitangwa nini? General knowledge. Na general knowledge inafanya uishi leo. Ukienda kwa interview unaweza uliza mambo ya kanisa. Yes, ndio? Unaweza uliza mambo ya pattern za mvua za nchi yetu, ni mwezi gani kunanyeshanga, ni mwezi gani kunakuwa na jua, eh? Ni mlima gani mrefu sana. Unaona? Hiyo inaitangwa nini? General knowledge. Na ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Nashukuru Bwana kwa ajili ya nyinyi kuja. Nataka tuende kwa haraka sana. Pia leo nataka tumalizie ile mambo ya eldership. Si kumalizia, tufanye nione kama mlishika, kwa ajili niliwaambia we are celebrating how many years? How many years?
100 years.
For what? 100 years for what? Yes?
For ordination of the first elders.
For ordination of the first African elders. Ordination of the first African elders. Kama tuna celebrate 100 years, ni kumaanisha waliordainiwa mwaka gani? Nilisema 19 what? 19? It was September 1920. September 19? The first ordination ya first African elders. It was in 19 September 19. So that's why we are celebrating 100 years. So tunaongea kuhusu eldership. Ati tunaongea kuhusu nini?
Eldership.
Tunaongea kuhusu eldership. Tulisema tuko na kanisa la PCEA linaongozwa na elders. Si ni kweli? Tulisema tunaongozwa na nani? Presbyterian Church inaongozwa na elders. Na tukasema hawa elders ni two types of elders. Elder number one. Elder number one, yes.
Teaching elder.
Teaching elder, mpige makofi. Teaching elder. Teaching elder. Haya, before tuende huyo mwingine. Teaching elder ni mgani in our church? Who is our teaching elder? Who is our teaching elder? Yes. Yeah.
Reverend.
Reverend, wachungaji. Acha tumuite mchungaji. Mchungaji ni nani?
Tofauti ya elder kama mimi na mchungaji, tofauti inakuanga nini wakati uko hapa mbele? Yes, Shiro.
Kuna ruling elder na kuna teaching elder.
Nasema tofauti ya elder kama mimi na mchungaji, tukikaa hapa wawili utajua huyu ni elder mchungaji na huyu ni elder mwingine, na nini natofautisha? Yes.
Reverend anakuwa amevaa badge.
Anakuwa amevaa badge. Ni badge kweli? Yes.
Anakuanga amevaa manguo yenye
Anakuwa amevaa robes, that is nguo zile mrefu. Haya, hiyo ni kitu kimoja. Jambo lingine, yes.
Anaketi kwa kiti yake.
Sorry?
Anaketi kwa kiti yake.
Anakaa kiti yake, kupiga makofi. Yote ni majibu. Akisimama hapa hata bila kuambia utamjua, si ni kweli? Kwa jana nguo mrefu, lakini sisi wote anakuanga nazo, si ndio? Kama ana zile nguo mrefu, anakakora hapa kawaida. Huyo ndio teaching. Haya, elder number 2. Yes.
Ruling elder.
Ruling elder. Huyo ni ruling elder. Tukasema ruling elder ni kama nani hapa kwenu? Who is your ruling elder here? No, yes. Ruling elder moja unajua? Ruling elder moja unajua?
Cha.
Elder Ezekiel. Huyo ni Elder Ezekiel. Ni hapa kwa si ndio? Elder mwingine unajua hapa kwenu? Ruling elder mwingine, yes. Elder Bell. Haya, ruling elder mwingine hapa kwenu?
Elder Josephine.
Elder Josephine.
Cha. Cha. Cha.
Josephine.
Cha.
Elder Monyere. Huyo hawezi kushinda kwa ajili ya elder wake, si ndio? Elder Monyere. Katika wa elders wanne, who is your chairman? Who is your chairman? Nataka mwenye hajaongea sana. Who is your chairman? Elder Ezekiel amenoa. Yes. Elder Monyere amepata chairman wa kanisa. The chairman ambayo ni ruling elder ndiye ako in charge ya the teaching elder wakati teaching elder yupo. Tunaelewana? Kwa kuwa structure ya kanisa letu, the teaching elder anaweza kuwa anasimamia makanisa mengi. Kama hapa Kangundo tuko na makanisa mangapi? Tuko na makanisa mangapi hapa Kangundo Parish? How many congregations ambazo ziko na teaching elder? Huyu wetu. Na by the way, the name of your teaching elder. Who is the name of your teaching elder? The name of your teaching elder. Haya, kwani hatujui teaching elder wetu? Eh? Acha tuambiwe na ule, acha tuambiwe na ule. Reverend Hannah Kinyanjui, apigwe makofi. Anaitwa Rev Hannah Kinyanjui. Si ndio? Huyo ndio nani? Huyo ndio our teaching elder. Amesimamia makanisa mangapi in our parish? How many congregations do you have in our parish? How many? How many? You are to on Sunday. We have 8 congregations. We have how many? 8 congregation. Congregation number 1, tukianzia upande huu wa juu, tuko na Mitatini. Sema Mitatini.
Mitati.
Number 2 tuko na Kware. Sema Kware.
Kware.
Number 3 tuko na Kantafu. Sema Kantafu.
Kanta.
Number 4 tuko na Mara. Sema Mara.
Mara.
Number 5 tuko na Tala.
Sara.
Number 6 tuko na Kangundo.
Kangundo.
Number 7 tuko na Matetani. Number 8 tuko na Sianamu. Tumeelewana? How many congregations?
8.
Sasa huyu teaching elder anasimamia 8 congregation in our parish. Kwa hivyo, kwa kuwa hawezi kuwa kwa kila congregation each and every Sunday. Wakati hayuko, that's why we have chairman. That's why we have what?
Chairman.
Chairman anakuwa ni yeye ako in charge ya congregation wakati the teaching elder hayuko. Tunaelewana? Tunaelewana? Haya. Na sina ndo nitafutia kitu ya kufuta bodi yangu. Hii bodi yangu inahitaji kufutwa. Hii bodi yangu inahitaji kufutwa. Haya. Enda ambie Karia kupatie ile tissue ama kitu kufuta bodi. Haya. Tumefika hapo. Tukasema tuko na elders wangapi?
The four ruling elders. Tukasema kazi ya ruling elder ni nini? Ruling elder tumesema huyu kazi yake is a teaching elder. Kwa hivyo hata yake inaji-explain, si ni kweli? Ruling elder niliwaambia anafanya nini? Yes.
Ni wa kuguide.
Ni wa kuguide,
Anaangalia discipline.
Anaangalia discipline, Kwa hivyo ana guide, anaangalia discipline. Tukasema hii jina ruling inaweza confuse watu. Ruling, unajua vile tunasema ruler. Ruler, mtu ruler, si ndio? Lakini ruling hii ya ruling elder ni ile ya ruler ile ya measurement. Ana ruler zina inaweka kitu straight. Ukitaka kuchora line straight unaweka nini? Ruler. Alafu unaweka line, si ni kweli? Sasa hata teaching elder ana hiyo ruling yake ni hiyo ya ruler. Anaweka mambo ikuwe nini? Straight. Na tukasema kuna mambo, kuna neno tulikuwa tumesoma last Sunday but two, I think. The last Sunday tulikuwa tumesoma ati ambaye hapendi kukorektiwa ni ambaye hapendi kukorektiwa ni so ruling elder kazi yake ni kucorrect.
Stupid. Stupid.
Kwa hivyo nikikuja kama ruling elder nikwambia hapa ufanyi vizuri, ukatae, wewe ni nini? Wewe ni nini?
Stupid.
Si mimi nimesema, ni nimesema na maandiko imesema, si ni kweli?
Stupid.
So hao ndio wale elders tuko nao hapa Kwale. Na tukasema kazi ya ruling elder ni discipline na kuona ya kwamba mambo inaelekea vizuri vizuri. Kanisa letu tunafanyanga uchaguzi baada ya miaka mingapi? Unaweza kaa kwa kitu for how long? Kama sasa nikichaguliwa kama chairman wa church school, nafaa kama miaka mingapi ndio nipumzike? Yes, 3 years. Apigwe makofi. Tunasema leo sasa na this Sunday kwa tuna celebrate 100 years ya elders. Nataka niwafunze mambo ya kanisa, mambo ya nini? Ya kanisa. Then from Sunday tutarudi kwa hiyo mambo mengine yetu. Sawa sawa. Haya. Muda wetu umesonga. Yes. Pen ya kuandika. Haya, ni ile pale kwa hiyo nini yangu. Haya, tulifikisha hapo. Nikawaambia tuko na district ngapi katika Kwale? Tulisema tuko na how many districts?
Cha. Cha. Cha.
Tulisema tuko na how many districts? Yes, Kamau. Eh? Kamau anasema 8. Kamau anasema 8. Yes, iko 4. Apigwe makofi. 8 ni wrong. We have 4 districts. Haya, hizi 4 districts tulisema huwezi kuwa elder bila nini?
D.
Huwezi kuwa elder bila nini?
D.
Na that's why we have 4 districts and we have 4 elders.
L.
Tunaelewana? We have 4 districts and we have 4. Lakini kuna elder anaweza kuwa bila district in our PCEA church. Ambaye ni nani? Yes?
Elder mwenyewe.
Hapana. Hapana, yes. Kuna elder anaweza kuwa ako kanisani lakini hana district.
Reverend.
Reverend, huyo ni mmoja kwa jini elder tu, lakini tumesema ni teaching elder. Kuna elder mwingine anaweza kuwa kwa congregation lakini hapa kwetu hatuna, yes. Si chairman. Kuna elder anaweza kuwa kwa congregation, lakini hana district, lakini kwa hatuna. Anaitangwa retired. Ni kama hiyo ndio jina retired elder. Retired elder in our church, ukifikisha miaka ya kustaafu, I think it is 65 years, si ndio? Unapumzika kuwa active elder. Unapumzika kuwa nini? Active elder. You are an elder but not active. So we have active elders na non active. Sawa sawa. So in Kwale Church we have 4 active elders. We have 4 active elders. But in Kwale we don't have non-active elder. Hatuna non-active elder, but we have non-active elder in our parish. Anaitwa Elder Josephine Nzenge. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Unajua nitauliza Sunday. Tuko na elder mmoja ambaye ni non-active. The only elder in our parish who is non-active anaitwa Elder Josephine Nzenge, na anakuwa kanisa letu la Sianamu, kanisa la Sianamu. Si ni sawa sawa? So Every active elder must have a district. Must have a, but non-active elder hakuangi na district. Lakini in case of a vacuum, in case of a anaweza shikilia kwa muda kama elder ana. Unajua kunaweza kuwa na issue, kunaweza kuwa na jambo linaweza fanya kukue kuna district haina elder, si ndio? Si watu wanakufanga? Si ni kweli? Eh? Ai, kwani hapo mkubali si watu wanakufanga? Hiyo ndio one of the issue inaweza fanya kuwe na district ambayo haina elder. Kama kuna non-active elder anashikilia kama huyo huyo elder ambaye hayuko pale mpaka elder apatika. Hakuna district inaweza kuwa bila elder. Mpaka hapo tumeelewana? Leteni homework zangu za Sunday. Ndio kutoka hapo niruke hiyo stage nyingine. Leteni homework yangu ya Sunday. Tulisema watu waende wachore Kware, kanisa la Kware, na waigawanishe into four districts. Na tukasema kugawa lazima uangalie boundaries. Nini inagawa hii district na ile ingine. Kuna physical features na kuna man-made features. Na ili niweze kuexplain, siwezi waambia vile iko, kwa jina za waambia mkatae kuniletea zenu mkiona mmeanguka, si ni kweli? Kwa hivyo nileteeni kwanza ndio niwaambie vile Kware Church iko. Tulisema hii yote ni Kware Church, si ni kweli? But tuigawe into four districts. Eh? Haya, leta. Yes. Haya, wenye walikuwa sana waleta homework. Ndio tuendelee. Masaa yetu imesonga. Tuanzie hapa, leta yako, leta hapa. Leta yako. Harakisha, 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 harakisha. Usiogope, je, umechora ndio iko, si ni kweli? And then tutaweza ku nini? Haya. Hapa huyu ametuchorea, hii ni lami. Amechora lami ndio hii. Ameandika kanisani Elder Munyeri. Ile yote imeandikwa ni kanisani. Hapa mwisho ameweka Amani Elder Josephine. Alafu pia hapa katikati ameweka Elder Bell Mutheru Jire. Yeah? Alafu hapa mwisho akaweka Neema. Akaweka Elder Ezekiel. Kuna district moja sioni hapa kwa yake. Oh, zote ziko. Ameweka hapa mwisho akaweka hii ni lami. Kwa hivyo hii ni Neema. Hii ni Amani. Hii ni Jire. Hii ni kanisani, tutaona kama hivyo ndio kuko. Haya, apigwe makofi. Oh, hii ni la Sunday ambayo tulikuwa tunasema mtu achore mtu akiwa kwa kazi, ule muuzaji wa makaa na basikeli, apigwe makofi. Haya, naye hapa kuna ya mwingine naye hii yake imekaa hivi. Ameweka lami hapa inagawa kanisani na Jire district. Sawa sawa? Kanisani na Jire district inaganishwa na lami. Anakuja hapa anaweka amani, Neema. Neema na Amani zinakaribiana, sijui ni kiaje na sijui hii ameweka hapa ni nini nagawanisha. Eh? Aliniambia ati ni mto. Aliniambia hii ni kamuto. Apigwe makofi tuone kama hivyo ndio kuko. Haya, mtu mwingine mwenye akona yake. Yes. Mtu akileta yake anasimama hapa tuki-explain. Simama hapa. Hapa. Ndio tuna explain hapo kama uko hapa. Haya, huyu naye ameweka tarmac road ndio hii. Oh, yake inafaa kukaa hivi. Tarmac road ndio hiyo. Kanisani district iko hapa. Ameweka Neema hapa. Hii ni mto. Kwa hivyo Neema hapo. Ameweka Jire district hapa na Amani district pale. Lakini hajaweka elders wa hizo district na ameweka kanisa. Tulikuwa tumesema pia ukichora uweke hii kanisa imesimama kwa district gani. Ametuonesha hii kanisa imesimama katika kanisani district. Apigwe makofi. Haya, haraka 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 haraka. Na sio ni mkipiga makofi. Mpigeni makofi. Aha, simama hapa. Simama hapa. Huyu anajitanga Aran Irongo, si ndio? Aran Irongo ametuchorea Kangundo Road. Kwa ndio hiyo Kangundo Road. Pande hii ni kanisani district na ndio kanisa letu la Kware limesimama. Na pia ameandika PCEA Great Roland pia imesimama pale chini katika kanisani. Elder wa hapa ameandika ni Elder Munyere. Hapa chini kuvuka lami anaandika Amani District Elder Josephine. Hapa anachora kamuto. Kamuto kanaonekana pale, anaandika pande hii Jire. Kwa hivyo unatoka Jire, Amani District katikati ya Jire na kanisani. Na tutaangalia hapo. Anasema Jire District kuna Elder Beth. Alafu anaruka pande hii nyingine kuna Mitatini Road imechorwa hapo, kuna Koma Ranch Drive School. Yeah? Ameandika pia Jire iko pale, Jire pia iko hapo. Amechora mpaka shule. Ameweka Neema hapa baada ya mto, kuna Neema iko hapa. Mnaiona? Apigwe makofi mazuri, tutajua kama hivyo ndio kuko. Haya, nani hajaleta yake? Mama hapa. Very good. Kazi nzuri, kazi nzuri. Purity Wanjiru, Purity Wanjiru, Kangundo Road. Si mnaiona? Ameweka Kangundo Road ndio hiyo. Aha. Inakaa hivi kweli? Kangundo Road ameandika Kanisani District Elder Munyere iko upande huu wa lami. Hapa kuna mto imecross hivi, nadhani ile ya Movina. Hapo ameweka Neema District Elder Ezekiel. Aha. Alafu kutoka mto kidogo hivi kuna Jire District iko pale, iko na Elder Beth na bado ina cross hivi. Hapa upande huu mwingine ameandika Mutaria Road. Na pia kuna kamto hapa ameonyesha kutofautisha Jire District na Amani District. Apigwe makofi. Aha. Haya, haraka haraka Sami. Sami. Bora. Haya, huyu nani ya Sami? Hii ni ya Sami Morocco. Yeah? PCEA Great Lowland. Iko upande huu wa Kanisani District ambayo inaongozwa na Elder Munyere na pia hii kanisa letu ambayo tuko Kwale. Pale baada ya Kamto kuna Neema District. Ehe, kanakuja kame cross hivi. Ukitoka Kamto kuna ameandika Mobina Petrol Station, Jire District Elder Beth. Ehe, anaandika Mutaria Road. Unateremka hapo Jire bado district inakuja inaendelea pale. Anakuja anaweka katikati ya Jire District na Amani, anaweka tena Kamto, anaandika Amani District for Elder Josephine Kamau. Apigiwe makofi. Utajua kama hivyo ndio iko. Asante sana Sami. Haya. Tulisema lazima tujue kanisa letu, si ni kweli? Kama utajua PCEA kwa wale utajua kanisa lote kweli. Huyu naye ameandika hapa. Amechora lami. Ameandika Kanisani District Elder Samuel Munyere. Aha. Alafu akaweka pale mwisho kuna kamto Elder Ezekiel Karanja Neema District. Akakuja kuruka lami akaandika Elder Beth Jire District. Alafu hapa katikati ya Elder Beth na Elder Josephine akaweka kamto, akaweka Amani District, akaandika Elder Josephine Njoki. Kumbe unamjua mpaka hiyo jina. Haya, apigwe makofi, apigwe makofi. Haya. Hapa kuna Faith Murogo. Faith Murogo amechora a very good diagram, very clear one. Lakini tunaona kama iko na ukweli ndani yake. Ni sawa sawa. Haya, ameweka Kangundo Road. Kangundo Road, pande wa Kangundo Road ameandika kuna kanisa ya Great Lowland na kuna kanisa ambayo ni Kwale ambayo tupo saa hii, akasema ni Kanisani District na akasema ni Elder Munyere. Kwanza ameandika represented by Elder Samuel Munyere. Akakuja pale akaweka kamto. Pande ile nyingine ya mto akaweka Neema District, akaandika represented by Elder Ezekiel Karanja. Akaruka lami. Bado akasema ni Neema. By the way, akaruka lami pande bado akasema ni Neema. Kuna kamto akaruka akakuja Jire District. Ikakuja ikaruka Mutaria Road, ikakuwa bado ni Jire District. Ikakuja ikakuta kamto hapa katikati, akasema kwingine ni Amani District ambayo iko na represented by Elder Josephine Njoki, na Jire akasema inarepresentiwa na Elder Beth Muteru. Apigwe makofi mazuri. Aha. Hapa kuna mwingine amechora yake. Wewe huyu anakuja na kitabu, hata kama mchezo. Huyu amekuja na kitabu yake amechorea mtu. Apigwe makofi, yake ni smart. Iko na watu, iko na watu. Ni vile wajaandikwa na nani alichora elders? Alichora elders huyu. Apigwe makofi. Ah, very good. Kuna ya jamaa mwingine hapa alikuwa namba 1 lakini amekuwa wa mwisho. You can imagine. Kanisani District ameweka lami Old Kangundo, pande ile akasema ni Kanisani District, pande hii nyingine akasema ni kuna Amani District na kuna mto pale, akasema hii Amani District kuna Elder Josephine Njoki. Kumbe mnamjua hivyo na mimi namjua Josephine Kamau. Yeah. Hapa kanisa akasema Elder Munyere ndiye ako kule. Jire District akasema iko na Elder Beth na Neema District pale mwisho imevalishwa na mto, kati ya Neema na Jire kuna mto, na bado mto imeenda imecross imetoka mpaka Kanisani District. Hiyo pande yote amesema ni Neema District ambayo iko na Elder Ezekiel Karanja, apigwe makofi. Aha. Oh, hii ni ya last Sunday, hawakuwa Sunday, hii ni ya last Sunday but one, si ndio? Ambao tulikuwa tumesema tuchore mtu wa makaa, ambao tulisema aliweza kufaulu maishani juu ya kuwa discipline na kupewa knowledge, na baada ya kuinuka akakuwa humble. Apigwe makofi. Very good. Nataka mjipigie makofi mazuri. Sasa Acha tuone kama hivyo wako katika hizi diagrams. Kuna diagram ambayo nimeona ambayo imetueleza vizuri kwa zote. Naona kama ni ya Faith Morogo. Ni ya Faith nani? Apigwe makofi, badala kusema ukweli. Hii diagram tukitumia inaweza tutolea kanisa letu la Kware PCEA vizuri. Si ni sawa sawa? Lakini wacha tuifanye kwa pamoja. One, hii yote ni Kware. Kwa hivyo sio sema tu nimewaambia tugawe Kware, nikuje nifanye hivi. Nikuje nifanye hivi na hivi. Tunaelewana? Tukifanya hivi niseme hii ni kanisani, niseme hii ni Neema, niseme hii ni Jire, niseme hii ni Amani, nitakuwa nimekosea. Kwa kuwa hii na hii hazitoshani. Tunaelewana? So chenye nilikuwa na expect, lakini mmefanya kazi nzuri sana sana sana. Ndio nikasema mjipigie makofi. Hapa nataka tukue na imeenda hivyo. Sikuwa mtu mzuri kwa kuchora, lakini siwezi shindwa. Hii inamaanisha nini?
Lami.
Hiyo ni lami.
Lami.
Hii ni njia gani? Inaitangwa hii njia inaitwaje? Kangundo Road. Kangundo Road. Haya, kwa hiyo Kangundo Road inagawa district ngapi? Kangundo Road yote inagawanisha district zetu karibu zote. Pande hii kuna kanisani, upande huu wa lami, na upande hii kuna Jire na Neema, na Amani. Na pia pande hii kuna Neema. Tunaelewana? One, kuna district moja yetu ina cross hii lami. Ni district gani ina cross hii lami pande zote mbili? District gani cross hii lami?
Kanisani na Jire.
Nasema yenye inakuja pande na bado inavuka pande hii. Yes?
Ne.
Ni Neema. Apigwe makofi. Neema district iko somewhere hapa. Hapa kuna kamto kale kamopina, si mnakaona? Mto iendangi rahisi. Si ndio? Hiyo ni this is a river ya pale Mobina, acha tuite Mobina, si ndio? Hiyo ni hiyo mto ya Mobina. Kwa hivyo hii area yote ni Neema. Neema district ambayo iko na Elder Karanja. Si tumeelewana hivyo? Nataka Deno achukue kitu vizuri kwa jina, nataka ikuwe ni mafunzo pia in climax. Leo tunatamatisha. Pia watoto tumetamatisha na wao. And then kutoka hapa kwa Neema kwa Kamuto, hii yote ni Kanisani district. Hii yote ni nini?
Kanisani.
So this is Kanisani district ambayo iko na
Munyeri.
Elder Monyeri. Na ndio chairman wetu, si ndio? Tumeelewana? Tumeona diagram yangu vile iko. Then tunakuja pande hii. Kutoka hapa kwa hii boundary ya Neema unakuja district gani hapa chini?
Jire.
Jire district by
Be.
Elder Beth Mutelu, si ndio? Haya, katikati ya Elder Beth na Amani district nini iko pale?
Mto. Mto.
Nini iko pale?
Mto.
Na huo mto unaguza district mbili. Unaguza district ngapi?
Mbili.
Unaguza district ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo huo mto unafaa kukujia mahali hapa. Unaona? Acha tukaite kamto. Kanaenda mianda hiyo. Mto nilikuwa naambiwa na mwalimu wangu inaenda mianda. Huu ni ule mto ambao uko katikati yetu na Mara. Si mnajua? Tuitaje hii mto? Tuita Great Lowland, si ndio? Great Lowland. Hii ni mto wa Great Lowland. So hapa ndio pako na Amani district. Iko na nani? Elder mgani? Elder Joseph. Diagram yetu iko sawa? Deno, diagram yetu iko sawa?
Kabisa.
Iko sawa? So si lazima ukiambiwa na mwalimu, unajua unaweza pewa nini? Ukipewa ugawe kitu na umepewa hivi, si lazima ugawe ati hivi na hivi. Unaigawa kulingana na zile features ambazo zinaigawani.
Kama mto ilikuwa inaenda hivi kwa hii mto ya hapa nini ya Mobina, it is not a straight line. Si ni sawa? So inaenda hivi kirudi hivi. Hii nayo mto ya hapa it's not a straight line. So unaona vile imeenda. So ndio unakuta Kanisani district baada ya kuchora bado imeremain kuwa ndio kubwa. Inafuatwa na gani? Inafuatwa na gani? Inafuatwa na gani kuwa kubwa? Inafuatwa na Neema. Alafu inafuatwa na gani nyingine? Inafuatwa na Jire. Kuna kitu nataka kusema kuhusu Neema na Jire. Neema inaweza onekana ikiwa kubwa geographically kwa kuwa ina cross hiyo mito yote mbili, inaenda hivyo kabisa. But in terms of population, yani wale watu wako within hizi district mbili, hizi mbili iko na families 40, 46 families. 46 hii na Neema iko na 20 families. Umeona tofauti? Hii ni kubwa kwa jina cross pande zote mbili, lakini wale watu wako katika hii district wako na familia 16. Kwa hivyo ni district gani ndogo sana hapa kwetu? Amani district in terms of population. Sawa sawa. Hata mimi nipigieni makofi. Hivyo ndio nilikuwa nataka hiyo diagram ikae. Na sasa hapa nataka kubadilisha hii title, tunaita Kware Faith Church. Sasa hii ndio Kware Faith, hiyo ndio Kware Faith Church. Na kwa ajili ya masaa na muda nitaomba tusimamie hapo mpaka next Sunday, na nawashukuru sana. Leo ndio climax. Leo ndio nini? Ndio kilele cha kucelebrate 100 years ya elders, first African elder kuwa ordained. Na ninaomba kitu kimoja, niko elder leo, kesho wewe utakuwa nani? Elder. Kwa hivyo shikilia ule elder hapo kwa saa hizi, umheshimu, si ni sawa? Ndio nawe wakati utakuwa elder uheshimiwe. Pigeni Bwana makofi. Masaa imesonga, sasa tumepitia muda, tusimame tupewe wimbo moja kama tunatoa kiondo ya sadaka. Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, imba. Aha, siwasikii? Aha.
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye
Aha, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Haya, nataka tutoe sadaka. Na leo nilikuwa nataka tuitoe na system tofauti. Kwa jina tunakuja kwanza na laini. Hapo wengine tukue tukiimba. Haya. Pigeni makofi, pigeni makofi. Haya, makofi, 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 halafu tutoe wimbo. Haya, haya, tutoe wimbo.
Mwamba, Yesu mwamba.
Ah, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliye juu. Haya, fanyeni hivi. Haya, natoa sadaka, natoa sadaka, nataka masaa imesonga. Haya. Haya. Haya, haraka haraka, haraka haraka. Haya, fanya hivi. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God.
We are marching in the light of
Oh, we are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. We are marching in the light of God.
We are marching in the light of
Oh, we are marching in the light of God.
We are marching in the light of
Oh, we are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. We are praising in the light of God.
We are praising in the light of
Oh, we are praising in the light of God.
We are praising in the light of
Oh, we are praising. Oh, we are praising. Sijasikia oh, we are praising. Oh, we are praising. Oh, we are praising in the light of God. We are praising in the light of God.
We are praising in the light of
Oh, we are praising in the light of God.
We are praising in the light of
Oh, we are praising. Oh, we are praising. Oh, we are praising in the light of God. We are marching in the light of God.
We are marching in the light
Wewe umachi. We are marching in the light of God.
We are marching in the light of
Oh, we are marching. We are marching. We are marching in the light of God. Pigeni Bwana makofi. Wacheni tuombe. Mungu mwaminifu, we Mungu usiyeshindwa. Maana tena Bwana twaja mbele zako kwa ajili ya uaminifu wako, tulikuomba ukuwe pamoja nasi mwanzo, katikati na tamati, na Bwana umetenda hivyo. Pokea sifa na utukufu. Na baraka Bwana juu ya watoto hawa mfalme, ambao Mungu awape msukumo na ukapa Bwana hata hamu ya kuja katika nyumba yako. Najua Bwana imegharimu mkono wako Jehova Mungu wa majeshi, tukijua ni wengi wamepotea huko mfalme kwa mambo ya dunia na ya ulimwengu mfalme. Lakini hawa Mungu wa majeshi umewachagua wakuje mfalme katika nyumba yako wakusikie, na Bwana leta hoja zao, na Mungu wa majeshi kwa kweli ni Mungu mwaminifu utakuwa kuwatimizia. Wazazi wa Bwana mikononi mwako Bwana, ukawabariki, ukaonekanie. Sasa Bwana kujitoa wamejitoa mfalme, wengine wameamka mapema kutayarisha watoto Jehova, wengine hata wamewaleta mpaka hapa mfalme, na wengine Bwana watawarudia hapa mfalme kuwapeleka nyumbani. Bwana ukawazidishie, ukaonekanie. Changamoto ambayo wanapitia kule manyumbani Bwana, kama wazazi wakilea hawa watoto, ukaingilie kati, ukapa mwelekeo, na Bwana ukawashindanie. Kwa ni Mungu mwaminifu. Mungu ishie milele. Wanapokuwa kule nyumbani Jehova, ukawalinde, ukawazingire damu ya Yesu Kristo. Wacha Bwana mkono wako ulio na nguvu Bwana ukawa juu yao, wasikapata maovu yoyote mfalme, kwa kuwa hawa ni wanao mfalme, na watakutumikia Jehova siku zote za maisha yao yote mfalme. Pokea sifa, pokea utukufu. Sasa Bwana ule mwovu shetani hafurahii kuona Bwana wanakutumikia. Nataka Bwana kumkanya na kumkemea katika jina la Yesu Kristo. Tukisema hawa umewalinda na Bwana Mungu wa majeshi wako, hatapata nafasi ya kuwadhuru. Bwana Mungu wa majeshi, tukiona mfalme future Bwana ikiwa bright, sifa na utukufu Bwana zitakuwa ni zako. Wanapokuwa wakienda nyumbani Jehova, Mungu ukawalinde, na Mungu wa majeshi watakapofika nyumbani wakiwa salama, tuonane Jumapili ijayo Jehova, sifa na utukufu Bwana zitakuwa ni zako. Tazama Bwana, wamejua ya kwamba nyumba yako Bwana hatuingii mkono mtupu. Wamenyosha mikono yao Bwana kubarikia kazi yako kwa sadaka zao, ukawabariki na ukaonekanie. Mahali Bwana hizi sadaka zimetoka Bwana ukawazidishie, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Semeni amen. And now may the grace
Of our Lord Jesus Christ.
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen. Kutoka hapa ni nyumbani nini? Direct nyumbani. Ndio na wazazi wapate nafasi ya kuja kanisani. Yes. Leo hakuna homework kwa ajili tumefanya climax ya eldership, but Sunday, kutoka Sunday ile topic tutafanya Sunday tutafanyia homework kutoka wapi? Kutoka hapa. Si sawa sawa? Lakini wacheni wape homework. Wacheni wape homework. Si ni kweli? Nataka mchore Elder Ezekiel akiwafunza kwa darasa. That's your homework on Sunday. Nataka munichore. Nataka kuona vile mtanichora nikiwafunza nini leo. Ni sawa sawa? Bas. Hiyo ndio homework ya na muniweke kara. Si vile nimevaa? Mweke na muniweke nikuwa na tai. Unichore bila tai. Haya, bye, tuonane siku hiyo.